Walinzi na wasimamizi wa usalama katika kanda ya nyanda za juu kusini. Mikutano hii ni mkutano muhimu sana, na ndio maana nilihakikisha isimalizike kabla sijahudhuria. Ile mingine ilinipita kwa sababu tulikuwa kwenye kindumbwe ndumbwe na sisi cha kukutana na wajumbe kuona wanatupimaje. Na hata sasa nimesimama hapa karoho kako juu juu, maana tunasubiri tuone maamuzi ya vikao, kwa sababu kuongoza kura ya maoni haina maana umeteuliwa. Unaweza kaongoza kura ya maoni lakini vikao vya uteuzi vikawa na maamuzi mengine. Kwa na mimi niombee vikao vya maamuzi vinione ili niende kugombea tena katika jimbo la Kilosa. Kwa ndio maana sikuonekana, lakini mikutano hii ni muhimu sana. Ndio maana niliwaambia wizarani kabla haijamalizika lazima mimi mwenyewe kwa nafasi yangu ya waziri nihudhurie, hasa hii ya kwenye kanda. Najua matukio haya mara nyingi tumeona ni ya Dar es Salaam au sasa Dodoma. Kwa tunadhani Tanzania ni Dar es Salaam zamani, sasa Dodoma. Tanzania ni kubwa zaidi. Na zoezi hili la uchaguzi ni zoezi muhimu sana kwa taifa letu. Na ndio maana katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata mara moja hatujawahi kuahirisha uchaguzi mkuu, hata wakati wa vipindi vigumu kabisa katika historia ya nchi yetu. Hatujawahi historia ya nchi yetu. Hatujawahi kuahirisha uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu daima umefanyika. Na hata miaka ambayo palikuwa na wasiwasi usingefanyika. Kwa mfano uchaguzi mkuu wa mwaka 1980, shinikizo lilikuwa kubwa usifanyike kwa sababu nchi ilikuwa imetoka katika vita kupambana na Nduli Idi Amin, lakini bado uchaguzi mkuu ulifanyika. Wote mnafahamu mwaka 2020 tunaelekea uchaguzi mkuu, pakawa na wimbi la uviko 19, COVID-19, corona. Shinikizo lilikuwa kubwa uchaguzi usifanyike, lakini uchaguzi ulifanyika. Maana yake kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, uchaguzi wetu kila baada ya miaka mitano ni jambo muhimu sana kwa taifa letu. Ndio kielelezo cha demokrasia ya Tanzania. Na ndio maana miaka yote tulipoanza uchaguzi wa vyama vingi mwaka 1958 mpaka 62 na uchaguzi wa chama kimoja mwaka 65 mpaka 85, bado hata kipindi cha 65 na 85 sisi tuliendelea kusema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ya mfumo wa chama kimoja, sababu sisi jambo kubwa ni demokrasia. Na moja ya vielelezo vya demokrasia katika taifa lolote lile ni wananchi wake kuwa na uwezo wa kuwachagua, kuwa na haki na wajibu wa kuwachagua viongozi wao kila baada ya kipindi fulani, na kwa Tanzania ni kila baada ya miaka mitano. Na kwa kujua umuhimu wa maeneo yote ya Tanzania na hasa katika mikoa, ndio maana niliona ni muhimu mimi mwenyewe nije ili nishiriki katika mafunzo haya. Kwa mafunzo haya ni muhimu sana, na ndio maana nimefurahi na kuona kila mkoa uko hapa. Nilikuwa naangalia wengi Mbeya kwa sababu ni wenyeji, lakini nilikuwa na wasiwasi na Katavi. Hebu Katavi msimame tena. Mko wa kutosha. Katavi mko wa kutosha. Nilikuwa nasema hey, hawa Katavi hawa kama watakuwa wamepungua tungeunganisha na kanda nyingine waje, lakini kumbe mmekuja wa kutosha. Ndugu zangu, jambo hili ni muhimu sana. Ni tukio muhimu katika historia ya nchi yetu. Na ndio maana unapoona watu wanataka liahirishwe, unasema hawa hawaelewi historia ya nchi yetu. Nchi hii haijawahi kuliahirisha uchaguzi hata mara moja, kwa sababu ni tukio muhimu na katika mazingira magumu kuliko sasa. Lakini sasa tunafanya uchaguzi huu pakiwa na mabadiliko makubwa ya sheria. Moja ya mambo makubwa ambayo nitaeleza yamefanyika ni mabadiliko makubwa ya sheria na miongozo. Kwa hiyo niliona ni vyema mimi mwenyewe nije nishiriki. Lakini tunafanya uchaguzi huu mwaka huu tukiwa na mabadiliko makubwa ya kiteknolojia. Tuna kitu tunakiita akili unde. Wengine wanasema akili mnemba, akili unde, lakini ni akili ambayo imeumbwa na binadamu. Na inaweza ikaumbwa na binadamu baadaye isipotumiwa vizuri ikawa ile hadithi ya jini iliyotolewa kwenye chupa. Sasa mwenye chupa akaambiwa, bwana, hakikisha ile jini linarudi kwenye chupa utupe tena baharini. Lakini sidhani akili unde itakuwa jini la aina hiyo, lakini ni vyema tukalijua. Kwa mambo yote haya, lakini pia tukiangalia kwamba kipindi hiki ni lazima tuidhirishie Tanzania tena Dunia tena kwamba Tanzania ni taifa lenye umoja, ni taifa lenye amani, ni taifa lenye utulivu, lakini ni taifa linalojali maendeleo ya watu wote, na ni taifa linalowahusu watu wa dini zote, rangi zote, jinsia zote na hulka zote, na ni taifa la watu ambao wamekomaa kisiasa, wanaoweza kuvumiliana na kujenga taifa. Hayo ndio yaliyonifanya niseme lazima semina hii kwenye mkutano huu nihudhurie kwa niaba ya kanda zile ambazo sikuweza kuhudhuria. Kwa nawapongeza sana ndugu zangu wa kamati ya maandalizi ambayo imeundwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia idara yetu ya Habari Maelezo. Lakini niwashukuru sana watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mamlaka ya Mawasiliano TCRA na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu na ile mikutano mingine mitatu ambayo imekushafanyika, na sasa tunasubiri mkutano wa nne wa mkutano wa tano Dar es Salaam tarehe 21. Kwangu mimi kama nilivyosema, ni heshima kubwa kuzungumza nanyi. Mimi pia ni mwandishi wa habari mwenzenu. Na hata kadi yangu sijui leo nimeibeba au nimeisahau press card yangu, ngoja nione, maana unajua kuna siku unasahau kitu muhimu wakati maalum muhimu. Hii hapa. Waandishi wa habari wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, mimi ni mwandishi wa habari na nina press card. Wangapi mna press card hapa? Hebu toeni press card zenu nizione, nione kwamba kweli nyinyi waandishi wa habari au sio. Kila mmoja atoe press card yake. Wenye press card toeni press card. Wenye press card, hebu simameni wenye press card nione wangapi ambao mna press card. Hawezi kwenda mahali kwenye tukio mwandishi wa habari bila kubeba nini? Bila kubeba nini? Press card. Hiki ndio kitambulisho chako. Na ukiwa na hiki mimi na hakika kabisa hata afisa yote wa polisi atajua sasa huyu kweli ni mtu ambaye ni mwandishi wa habari. Naomba mkae. Wale ambao bado hamjapata press card naomba msimame. Ehe. Bwana wa ithibati si uko hapa? Mtu wa ithibati yuko wapi? Aha, sasa hawa mpaka leo jioni mmoja mmoja akwambie ana tatizo gani. Kama ni mtandao asaidiwe kwenye internet leo hii ajaze. Mpate press card. Hiki ndio kitambulisho cha kwamba wewe ni mwandishi wa haya. Hata ukikutana na ndugu zetu hawa wako hapa, ukimwonyesha press card anajua anakutana na mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuwa mfano. Na mimi mwenyewe nimekuwa mwandishi wa habari. Na naendelea kuwa mwandishi wa habari. Na sikupewa chini ya zulia, hapana. Nimepeleka vyeti. Nendeni kwenye mtandao mnaona vyeti vyangu vyote nimevipeleka. Maki msidhani amepewa tu kwa sababu ni waziri, la hasha. Nimepeleka vyeti vyangu wakavitazama, wakaona nina sifa zote. Tena wakaniambia mbona umeleta vingi, tungeleta kimoja kinatosha. Sasa hapa umeleta vingi. Wanataka kutukoga. Nikamwambia hapana, hamkuniambia nilete vingapi. Hiyo hili jambo muhimu sana kabisa. Lakini pia niwashukuru sana na kuwapongeza jeshi la polisi katika maandalizi ya uchaguzi. Na jeshi la polisi hapa lina sura mbili. Moja, tunao polisi ambao ni waandishi wa habari. Ndio maana tuna msemaji mkuu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo waandishi wa habari mjue kwamba ndani ya jeshi la polisi pia tuna wanataaluma wa taaluma ya habari. Lakini sura ya pili, hawa ndio walinzi wa amani katika taifa letu. Hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na walinzi wa amani. Lakini ulinzi wetu wa amani ni tofauti na nchi nyingine katika bara la Afrika. Sisi ulinzi wetu wa amani unashirikisha jamii. Ndio maana leo tuna polisi jamii. Naomba polisi jamii msimame. Maana watu wanadhani polisi jamii ni maafisa wa polisi, lakini wamepewa kazi kushirikiana na nani? Na jamii. Kuhimiza nini? Jamii ishiriki katika ulinzi. Naomba mketi. Kwa na nyinyi niwashukuruni sana na niwapongeze kwa kuona umuhimu wa kushirikiana wanahabari na jeshi la polisi katika maandalizi ya uchaguzi. Hatua hii inaakisi dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kukuza demokrasia, kudumisha haki, kuendeleza amani na kuimarisha uwajibikaji nchini. Amani, haki na kuimarisha uwajibikaji nchini. Na amani ndio msingi wa mambo yote. Na amani inazaliwa pia na ustahimilivu.
Zile R4 za Mheshimiwa Rais. Na unapokuwa mstahimilivu haina maana wewe ni mnyonge au ni dhaifu. Ustahimilivu maana yake umeyaweka maslahi ya taifa lako juu ya wewe mwenyewe. Na ndio maana kauli yoyote inayosema tutafanya hivi linaloelekea kuvunja amani, huyo mtu hajui umuhimu wa amani. Amani ndio jambo la kwanza, mengine yanafuata. Na tunapata shida siku hizi kwa sababu wengi hatukupitia tena jeshi la kujenga taifa. Tungekuwa tumepitia jeshi la kujenga taifa, wengi wetu tungeelewa umuhimu kwamba jambo la kwanza ni taifa, baada ya hapo sisi. Na msingi wa amani katika Tanzania pia umejengwa na maelewano. Miongoni mwa taifa ambalo daima limesisitiza maelewano na majadiliano ni Tanzania. Na ndiyo zile R4 za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo lake ni kujenga msingi wa amani katika zile R4. Kwa hiyo vyombo vya habari, nyinyi ni sehemu muhimu katika historia ya nchi yetu. Nyinyi mna jukumu kubwa tu. Kwanza la kuwaelimisha wananchi kuhusu haki ya kujitawala. Haki ya kujitawala na umuhimu wa taifa letu. Kwamba Tanzania ina haki ya kujitawala. Ni taifa huru, sovereign state. Na kama ambavyo nimesema mara nyingi, kila taifa lina haiba na hulka yake. Tanzania haiwezi kufanana na nchi nyingine. Tanzania ni Tanzania. Ina haiba yake, ina hulka yake, ina tabia yake, ina mwelekeo wake, ina utamaduni wake, ina mila zake, ina desturi zake, ambao kwa wengine wanaweza kaona kabisa haya mambo sio muhimu, lakini kwa Watanzania ni jambo muhimu. Na ndio maana ina alama zake, ina wimbo wake wa taifa. Kuna mambo tu yakifanyika wasema hii sio tabia ya Watanzania. Huyu mtu amefanya tabia sio ya Watanzania. Watanzania hawana tabia hiyo. Swala la kubaguana sio tabia ya Watanzania. Swala la kutwezana sio tabia ya Watanzania. Vurugu sio tabia ya Watanzania. Tanzania wana njia nyingi za kudai haki zao bila vurugu na haki zinapatikana. Kwa hiyo sisi ni taifa huru na hilo lazima mlisisitize. Lakini taifa huru linalosisitiza umoja wa kitaifa. Na katika bara la Afrika hili ni muhimu sana. Nchi nyingi za Kiafrika bado ni mataifa, natumia neno changa ukilinganisha na mataifa mengine. Bado tunajenga taifa, bado tunajenga umoja. Na katika hili, kwa wakati wenu, rudieni tena hotuba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kuhusu nyufa. Nyufa. Maana yake bado kuna vitu lazima tuendelee kuvikemea ili tuendelee kuimarika katika umoja wetu. Kwa hiyo nyinyi pia mmekuwa ni kiungo cha mshikamano wa kitaifa tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi leo wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiungo cha mshikamano cha kuwafanya Watanzania washikamane. Hilo ndio moja ya haiba hulka ya vyombo vya habari vya Tanzania. Na tumeviona hivyo katika matukio makubwa wa umri wangu wakati wa kupigania uhuru, wakati wa vita dhidi ya Nduli Idi Amin, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipovunjika, lakini wakati wa maradhi ya corona, vyombo vya habari vilikuwa vilijenga mshikamano wa taifa. Lakini nyinyi pia mmekuwa watu ambao mmewafanya Watanzania wawe na fahari ya maendeleo yao. Hamwezi kuwa taifa huru lenye amani linalojitambua bila kuwa na fahari ya maendeleo yenu. Ndio, changamoto zipo, lakini moja ya kazi ya vyombo vya habari ni kusimamia fahari ya Watanzania katika maendeleo yao. Tumepiga hatua katika baadhi ya mambo katika kipindi kifupi. Ningelikuwa na muda tungeelezana nchi hii ilikotoka mwaka 61, hasa kwa kizazi cha sasa kinachodhani Tanzania ilikuwa hivi ilivyo. La hasha. Katika nchi zote za ukanda huu wa Afrika Mashariki, sisi Rwanda na Burundi Ndio nchi zilizopata uhuru tukiwa na maendeleo ya chini kuliko nchi zote, kwa sababu sisi kisheria hatukuwa koloni la Waingereza na wale hawakuwa koloni la Wabelgiji. Sisi tulikuwa ni nchi za udhamini wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Waingereza hawakuona sababu gani waendeleze Tanganyika ambayo haikuwa koloni lao. Walifanya hivyo kwa nchi za jirani ambazo zilikuwa makoloni zao, na moja ni jirani yenu hapa Malawi, Zambia. Kwa unayoona yote haya. Na Mwalimu alipenda kulisema jambo moja kwamba nchi hii inapata uhuru mwaka 61, tulikuwa na wahandisi wa Afrika wawili tu, na mmoja alifariki kwa ajali ya gari hapa Mbeya, tukabaki na mhandisi mmoja. Sipoelewa haya, hatuwezi kuwa na fahari ya maendeleo yetu. Tukiyafahamu hayo, tutaona katika kipindi hiki tumepiga hatua kubwa ya maendeleo, ingawa bado tuna safari ya kuendelea kuimarisha maendeleo yetu. Tumepata uhuru mwaka 61 tukiwa na madaktari wa Afrika watano tu. Only 5 African doctors from Tanganyika, watano tu. Ukilielewa hilo, utakuwa na fahari na nchi yako. Reli hii ya Tazara inayopita hapa, barabara hii ya kwenda Tunduma haikujengwa na wakoloni, tumejenga wenyewe baada ya uhuru. Ukielewa hayo, utakuwa na fahari na nchi yako. Na kuwa na fahari na nchi yako haina maana hutambui kuna changamoto. Na ndio maana ukikosa fahari unaanza wewe mwenyewe kujidharau, unaanza wewe mwenyewe kujishusha. Wewe nawaambia, nchi ambayo haikupata muda wa kupumzika, yaani kama ni mtoto alizaliwa akaanza kukimbia, sio kutembea, kukimbia, Tanzania bara. Mara baada ya uhuru mwaka 61 tunaanza kuzisaidia nchi nyingine kupigania uhuru wao. Msumbiji, chama cha Frelimo kinaanzishwa Tanzania mwaka 62. Sam Nujoma anatoka kwao, leo ni Namibia, anafikia hapa Mbeya, anapokelewa hapa Mbeya, na anafika hapa anapewa jina la Sam Mwakangale, na ndio jina alilotumia kwa muda mrefu kwenye passport yake, Sam Mwakangale. Amezaliwa Dodoma mwaka 29, kazi yake mwalimu. Sipoelewa hayo, vijana wa leo mtadhani nchi hii haijapiga hatua. Imepiga hatua kubwa. Kwa moja ya kazi yenu, na hasa katika kipindi hiki pia, ni kueleza mafanikio makubwa ambayo Tanzania imeyapata. Leo hii tuna zahanati ambazo katika nchi nyingine za Afrika ni hospitali za wilaya. Leo hii tuna vituo vya afya katika nchi nyingine ni hospitali za mkoa. Leo hii tuna hospitali za mikoa za rufaa ambazo katika nchi nyingine za Afrika ni hospitali za kitaifa. Sasa pamoja na yote haya, lazima tuzungumzie fahari ya taifa letu. Lakini sisi ndiyo taifa la kwanza kutambua kwamba hauwezi kuwa na ulinzi madhubuti bila kuwashirikisha wananchi. Ndio maana baada ya maasi ya jeshi mwaka 64 na Mwalimu kufuta jeshi lote na kuunda jeshi jipya mwaka 64 Septemba, akalita jeshi la wananchi wa Tanzania. Nchi nyingine ukiondoa Uganda, sisi ni jeshi la nchi fulani, jeshi la nchi fulani, jeshi la nchi fulani. Sisi ni jeshi la wananchi, underline peoples. Na ndio maana leo katika jeshi la polisi, sehemu kubwa hawa polisi wetu hawana silaha, hawana virungu. Nendeni katika nchi nyingine za Afrika, si vizuri kulinganishana, lakini ni vizuri kuambiana. Hawa wangekuwa tusiwa na virungu, kwanza hata hapo wasingekaa, watakaje na raia? Ingekuwa sio tu na virungu, hapa tungeona na mabastola na bunduki, lakini leo tunakaa nao hapa, tunapiga nao michapo, lakini haina maana hawana wajibu, wana wajibu, wanajua. Na ndio maana sasa tunazungumzia polisi jamii. Kwa nyinyi mmekuwa ndio kiungo chetu cha muda mrefu cha kueleza mshikamano na umoja, mafanikio ambayo hayawezi kutenganishwa na nyinyi wanahabari. Na dhamira hii ndio imeendelezwa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tangu alipoingia katika madaraka mwaka 2021 amehakikisha amevipa vyombo vya habari kipaumbele, kuwekea mazingira ya kufanya kazi zao kwa ubora zaidi na kuongeza uhuru wa vyombo vya habari. Nyinyi wenyewe naamini kabisa saizi mna uhuru zaidi, mna mazingira bora zaidi ya kufanya kazi zenu kama waandishi wa habari, na hata hili la ithibati limekuja ili kuwatambua waandishi wa habari kuwa ni wanataaluma, na uandishi wa habari ni taaluma. Na ndio maana moja ya kazi ya ithibati ni mafunzo. Kwa mjue kabisa sekta ya habari Dr. Samia Suluhu Hassan anaithamini, anailinda na anaiendeleza.
Na mengine haya mtaelezana. Vyombo vya habari tunavyo sheria ya huduma za habari, najua katika mambo yenu mtaeleza. Nimevutiwa sana na aina ya mafunzo yanayotolewa. Ni kwa sababu ya muda, haya yangefuata yatolewe kwa siku 2 au 3, yani kwa kina. Lakini mfahamu nchi hii ni kubwa na muda ni mfupi. Lakini ni vizuri waandishi wa habari, leo mtapewa utangulizi, lakini baada ya hapo mwende na kila ulipo tembea na mwongozo wa waandishi wa habari katika uandishi wa habari za uchaguzi. Yaani kuanzia leo mpaka matokeo yatangazwa, katika mfuko wako, katika begi yako, usikose kuwa na mwongozo wa waandishi wa habari katika uandishi wa habari za uchaguzi. Mwongozo ule mtaelezwa vizuri sana. Unakupa mambo gani ya kuzingatia, mambo gani usiyafanye na mambo gani uyafanye. Ingekuwa tunazungumza kwenye imani, hiyo ndio katekisimu. Katekisimu maana yake ni mafundisho muhimu katika dhehebu husika. Sasa hii ndio katekisimu, mwongozo huu muwe nao, muusome, muuelewe. Na ukishauelewa huo, nyinyi waandishi wa habari, lakini pia ndugu zetu wa jeshi la polisi, ili wajue hawa waandishi wa habari katika mwongozo wao wameambiwa nini. Lakini mwingine muhimu sana nao mlizingatie, ni wajibu wa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kulinda usalama. Nimezungumzia kuhusu jeshi la wananchi, nimezungumzia kuhusu polisi la jamii. Kwa katika Tanzania ukisoma mwongozo wa 5 wa mwaka 71 ndio umerudiwa pale kwamba jukumu la ulinzi katika nchi yetu na usalama katika nchi yetu ni la wananchi wote. Kwa pamoja na kwamba waliopewa dhamana kubwa ni polisi, lakini waandishi wa habari pia mna wajibu wa kulinda usalama. Kwa wajibu wa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kulinda usalama, hilo ni jambo muhimu la kulizingatia katika kipindi hiki. Lakini pia maadili na sheria za waandishi wa habari, naona ameweka hapa utangazaji wa migogoro na majanga kipindi cha uchaguzi. Hili ni muhimu sana. Iko namna ya kuandika habari bila kuzua taharuki. Iko namna ya kuandika habari bila kuzua hofu. Iko namna ya kuandika habari bila kuwafanya watu wababaike. Na mimi nilikuwa mwandishi wa habari wakati wa vita vya Uganda. Sasa siku nyingine tungekuwa na somo ningewaeleza ni mambo gani tulielekeza ya kuyaandika na mambo gani yasubiri na mambo gani yaandikwe vipi. Huondoi ukweli, lakini ukweli una namna ya kuweka kulingana na mazingira yaliyopo na nini unataka kukipata. Lakini nimefurahi ndugu yangu Mungu yuko hapa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi kuelekea uchaguzi. Ndio tunakwenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mmojawapo, watu wana haki ya kumjua huyu Palamagamba John Aidan Mwali wa Kabudi ni nani. Lakini pia mimi na faragha na haki yangu ya utu wangu. Watu wengi wanasahau ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12, 11 na 12 inazungumza jambo muhimu sana. Utu na heshima ya mtu, dignity. Katika yote haya lazima uendelee kulinda utu na heshima ya mtu, kwa Kiingereza dignity. Hauwezi kutumia sababu ya uchaguzi kuwa ndio sababu ya kumdhalilisha mtu. Na ukisoma ile ibara ya 13 inazuia kumdhalilisha mtu, kumtweza mtu, kumdhihaki mtu. Na mimi huwa nasema kwamba niishi Ujerumani, wenzetu wa Ujerumani kule nimeishi na kusoma. Wenzetu dignity, utu wa mtu unaanza anapozaliwa mpaka anapopata rehema ya Mungu. Ndio maana wao kwa mujibu wa sheria maiti hayaonyeshwi, kwa sababu na yenyewe yana heshima, yasionwe. Wao kwa mujibu wa sheria zao vyombo vya habari haviruhusiwi kuonyesha maiti kwenye ajali za magari, kwa sababu yule bado ni mtu anahitaji heshima yake. Nalisema hili nitoe mfano ili watu wajue. Kwa wakiona sisi kwenye television tumetoa picha ya ajali na watu pale damu zimemwagika, na wanashangaa hawa watu mbona hawaheshimu hawa watu. Ndio maana wao watasema tu ajali imetokea na picha kwa mbali, kwa sababu ni marufuku kuonyesha maiti, kwa sababu bado ni mtu. Kwa hiyo lazima katika jambo hili pia tuzingatie ulinzi wa taarifa binafsi kuelekea uchaguzi wa kulinda heshima, na hasa katika maeneo mengi heshima ya wagombea wanawake. Unajua tuna tabia ya jambo likifanywa na mtu wa mwanaume linapewa tafsiri chanya, lakini likifanywa hilo hilo na mwanamke linapewa tafsiri hasi. Lazima tuwaheshimu hao. Hawa ni mama zetu, hawa ni shangazi zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni binamu zetu, hawa ni wenzetu.
Kwa katika kipindi hiki, kwa kadri mnavyoweza, mna haki ya kuwachambua wagombea, lakini kwa kulinda heshima yao, heshima yao, heshima yao na utu wao, kwa Kiingereza their dignity, dignity, dignity. Lakini nimefurahi pia kwamba mtakuwa na matumizi sahihi ya mtandao ya kijamii na akili unde kuelekea uchaguzi mkuu. Mabadiliko yamekuja. Hii mitandao ya kijamii nyinyi wenyewe mmeona. Mama ni mchungaji wa dhehebu gani? Uniwie radhi. Pentecoste. Imetosha tu. Umepiga sala moja hapa, kuna jambo umelisema ambalo linaonyesha wale watu wanaofanya yale mambo ya kudhalilisha, ya kutukana, kwa kiasi kikubwa wanajidhalilisha wao wenyewe, wanajitukana wao wenyewe, kwa sababu katika mila za Watanzania kuna mambo hayasemwi. Daima sisi tumefundishwa, mama yako ni mama yako, acha wengine wamuone vingine, lakini si wewe aliyekuzaa. Kweli uongo? Dada yako ni dada yako, acha wengine waseme, lakini si wewe. Binamu yako ni binamu yako, mtoto wa mjomba wako, acha wengine waseme, sio wewe. Kwa tumeona kabisa jinsi gani vyombo vya hii mitandao ya kijamii inatumiwa vibaya. Kwa moja ya kazi yetu kubwa ni kuwaelimisha Watanzania wasiamini yote wanayoona kwenye mitandao ya jamii bila kuyathibitisha. Yathibitisha kama ni ya kweli. Lakini yale ambayo yana utovu wa nidhamu uliotopea yapuuzwe. Na ikifaa delete. Toa taarifa. Sababu huo ni utovu wa nidhamu uliotopea. Na unapokuwa na utovu wa nidhamu uliotopea, unapoanza kudhihaki utu wa wale ambao unatarajiwa uwaheshimu, umejitukana mwenyewe. Lakini hatuwezi kuruhusu mambo kama haya. Lakini kwenye akili unde ningependa, najua ataieleza ndugu yangu kutoka chuo cha Sauti St. Augustine. Atalieleza vizuri zaidi. Matatizo makubwa ambayo tunayo wakati mwingine sisi, jambo jipya likija tunalikumbatia bila kulifanya kuwa wadadisi. Na mimi nilifanya jaribio moja tu. Ingia kwenye akili unde kwa Kiswahili, sema nipe taarifa za Julius Kambarage Nyerere. Kwa sababu akili unde inakusanya mambo haya yaliyoandikwa kwenye mtandao, itakuletea taarifa nzuri sana. Lakini niambie hiyo akili unde nipe kwa Kiingereza, itayakusanya pia yale ambayo yameandikwa kwenye Kiingereza. Maana yake nini? Lazima baada ya hapo sisi wenyewe tufanye verification. Verify. Thibitisha. Lakini pia soma wewe mwenyewe katika taarifa nyingine. Kwa mimi nawapongeza sana kwa kuchagua mada hizi muhimu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ambao utahusisha kumchagua rais, wa bunge na madiwani. Mmefanya jambo zuri sana. Lakini ndugu washiriki, tunafanya uchaguzi mkuu mwaka huu katika mazingira bora kuliko yote tangu tupate uhuru. Mazingira bora ya kisheria. Mwaka jana bunge limetunga sheria muhimu mbili. Moja, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Na sheria hii imekuja na mabadiliko makubwa sana. Makubwa sana. Na ukitaka kuelewa Tanzania imepiga hatua mpaka mwaka 1992 mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Taifa alikuwa ni spika wa bunge. Mara watu tukumbushane tulikotoka. Mpaka mwaka 1992 mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi alikuwa ni spika wa bunge. Leo tumekwenda ni jaji wa mahakama ya rufani. Na wajumbe wote walikuwa ni wa kuteuliwa na rais moja kwa moja. Sasa tumekwenda watateuliwa na rais baada ya kuwa wamependekezwa. Lakini ukisoma sheria ile imewapa sasa ulinzi wa kisheria wajumbe wa Tume ya Uchaguzi Huru ya Uchaguzi. Hawataondolewa bila mchakato maalum. Hawezi kuamka mtu asubuhi akaambia wewe leo sikutaki. Lazima pawepo na mchakato wa uchunguzi na kuthibitisha hivyo. Lakini sheria muhimu sana ambayo naamini kabisa Tume Huru ya Uchaguzi watapata muda wa kutoa taarifa kwenu ni sheria ya uchaguzi wa rais, Wabunge na madiwani. Na sheria hii, mimi kwa muda wenu, muda hautoshi, nisichukue muda wenu wa mada. Sehemu nzuri ambayo ningependa watu muisome kwa wakati wenu katika sheria hii ni ile sehemu ya, samahani, sehemu ya makosa mengine. Itakuwa ni inaelezea makosa mengine. Hayo makosa mengine ni muhimu waandishi wa habari mkayazingatia ili msiyafanye hayo makosa mengine, lakini na wananchi wakajua hayo makosa mengine ni makosa yapi. Nitayasoma machache tu, machache sana, ili kuonyesha kwamba sheria hii imekuja na mabadiliko makubwa na ni vizuri na sheria hii mkaielewa. Samahani, 134. Mkono wangu unaenda haraka kuliko nilivyotaka uende. Kwa sheria hizi mbili zimeweka mazingira mazuri sana, lakini zinaonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizingatia ushauri na mapendekezo ya tume aliyounda ya kuimarisha demokrasia nchini, ya inaitwa makosa mengineo ya uchaguzi, ambayo ni haya ni muhimu kuyasoma, na nitawasomea moja tu au mawili. Inasema, nichukue moja tu, kifungu cha 133, kuingilia mikutano halali ya hadhara kuwa ni kitendo haramu. Inasema, mtu ambaye katika mkutano halali wa hadhara unaofanyika kwa ajili ya uchaguzi wa mtu yoyote kati ya siku ya kutoa notisi ya siku ya uteuzi na siku ambayo matokeo ya uchaguzi yatatangazwa, anafanya au anachochea wengine kufanya vurugu kwa madhumuni ya kuzuia shughuli ambazo zimepangwa kufanyika katika mkutano ulioitishwa, anatenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi 50,000 na isiyozidi shilingi 100,000 au kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisiyozidi miezi 12 au vyovyote kwa pamoja. Ona nyinyi katika shughuli zenu msiingie katika mtego huo wa kuonekana unafanya vurugu, kwamba mimi ni mwandishi wa habari bwana. Mwandishi wa habari haukupi halali ya kufanya nini? Vitendo vinavyoashiria vurugu. Lakini pia watu waone vitendo vinavyokatazwa siku ya uchaguzi. Mtu hatafanya mkutano siku ya kupiga kura au ndani ya jengo au jengo lolote ambalo upigaji kura katika uchaguzi unaendelea, na mahali popote ndani ya eneo la mita 300 ya eneo au jengo hilo. Hatavaa na kuonyesha kadi, picha au nembo nyingine yoyote inayoonyesha kuunga mkono mgombea fulani katika uchaguzi. Mtu anayekiuka kifungu hiki anatenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi 50,000 na isiyozidi shilingi 100,000. Unyanyasaji au ukatili wa kijinsia katika uchaguzi. Mtu ambaye wakati wa shughuli za uchaguzi anatenda kitendo cha unyanyasaji au ukatili wa kijinsia kwa mgombea anatenda kosa na akitiwa hatiani kwa mujibu wa kanuni za maadili ya uchaguzi ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hizo. 136. Kuchafua matangazo. Mtu ambaye bila mamlaka halali anaharibu, anakataa, anachafua au anaondoa tangazo lolote ambalo limewekwa kwa mujibu wa sheria hii au nyaraka yoyote ambayo imewekwa kwa ajili ya ukaguzi kwa kuzingatia masharti ya sheria hii anatenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi 30,000 na isiyozidi shilingi 100,000 au kifungo kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja au kisiyozidi miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa utaona nitaka nilitoe hilo ili mjue umuhimu pia wa kuelewa haya ambayo yamekatazwa ndani ya sheria yenyewe ya uchaguzi. Lakini sheria hizi zimekuja na mambo mapya mengi sana. Moja ni hilo. Wasimamizi wote wa uchaguzi sasa wamechaguliwa kwa mujibu wa sheria hii. Wako wakurugenzi wa halmashauri ambao wamechaguliwa na wako ambao hawakuchaguliwa. Lakini jingine ambalo wengi hawaelewi kwamba katika uchaguzi huu, na mmeona hata uchaguzi ndani ya CCM, ukipita bila kupingwa lazima bado utapigiwa kura ya ndio au hapana. Lakini jingine, sheria hii sasa imetoa haki mpya kwa makundi kama wafungwa, Mahabusu na wanafunzi wa vyuo vya mafunzo kushiriki uchaguzi, huku masharti mahususi yakiwekwa kuhakikisha ushiriki wa watu wenye ulemavu. Sasa ndugu waandishi washiriki wa semina hii, yapo mambo sita ambayo ningependa myazingatie nyinyi kama waandishi wa habari. Mambo sita ambayo ni majukumu yenu myazingatie pamoja na ndugu zetu wa jeshi la polisi. Moja ya jukumu lenu kubwa ni kuwajulisha wananchi kuhusu haki na wajibu wao katika uchaguzi. Haki na wajibu wao katika uchaguzi. Na mimi nimesisitiza wajibu, sababu mara nyingi tunazungumzia haki tunasahau wajibu. Lakini pia mna jukumu la kuelimisha umma kuhusu sera za wagombea. Maana hapa ilani za vyama. Nimeona gazeti nadhani ni Mwananchi wamekuwa wanatoa makala kuhusu sera. Na nadhani kwa siku nne hizi tatu nimekuwa naona sera ilani ya ACT Wazalendo. Tatu, kuibua na kufuatilia ukiukwaji wa sheria na kutoa taarifa. Kuibua na kufuatilia ukiukaji wa sheria, na baadhi ya vifungu hivi nimewasomea. Nne, kuhamasisha ushiriki wa makundi maalum kama wanawake na vijana katika uchaguzi. Tano, kupambana na taarifa potofu na za uzushi. Kupambana na taarifa potofu na uzushi na kutoshiriki katika kuzisambaza. Kupambana na taarifa potofu na za uzushi na kutoshiriki katika kuzisambaza. Na sita, kuhimiza amani, utulivu, ustahimilivu na umoja wakati na baada ya uchaguzi. Narudia tena, kuhimiza amani, utulivu, ustahimilivu na umoja wakati na baada ya uchaguzi. Na ili haya yafanikiwe, nyote waandishi wa habari na jeshi la polisi mnahitaji kuzingatia maadili yenu ya kazi zenu, lakini kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Na tukumbuke swala la maadili, uwe mwandishi wa habari au uwe askari polisi, si swala la hiari, ni wajibu. Na ndio maana watu wanakosea sana Kiswahili siku hizi. Sheria haina matakwa. Utasikia takwa la sheria, sheria haina matakwa, sheria ina masharti, sababu sio ya hiari. Takwa unaweza ukalidharau, si ni takwa tu, si ni hitaji tu, lakini sheria ni sharti, huna hiari nalo. Kwa ndugu zangu, jeshi la polisi na waandishi wa habari, masuala ya maadili si ya hiari, ni wajibu, na wote mnafahamu. Labda waandishi wa habari nyinyi ndio mnaweza kuwa hamfahamu, lakini wale wa vyombo vya umma wanafahamu. Jeshi la polisi sina sababu ya kuwakumbusha. Na zile kanuni za polisi unajua kabisa ukivunja maadili, the consequences, adhabu iko pale pale. Kwa hiyo kwa waandishi wa habari vile vile. Kwa waandishi wa habari lazima mjiepushe na habari za upendeleo. Try as much as possible to be objective. Jiepushe na habari za upendeleo. Jiepushe na habari za uzushi. Jiepushe na habari za uchochezi. Na jiepushe na habari zinazolenga kuharibu heshima na utu wa mtu au taasisi. Kwa vyombo vya habari, mjue mna jukumu hilo. Na miongoni mwa wanaoangalia mkiyafanya hayo kinyume ni pamoja na hawa hawa polisi ambao leo tunao. Nao wana jukumu hilo. Kama ambao wao pia wana vyombo vingine vya kuangalia. Mjue miongoni mwa vyombo vya kuangalia waandishi wa habari mkiakiuka hayo ni pamoja na hawa hawa polisi. Na ndio maana tumeona mkutane, mfahamiane, ili baada hapo mjenge maelewano na haya ya mambo yapungue. Mimi naamini kabisa waandishi wa habari wengi, na hasa nyinyi wa mikoani, mnazingatia taaluma yenu, mnazingatia weledi wenu. Tatizo letu kubwa tu, na hilo nalo tuliepuke sana, hii bahasha ya kahawia.
Hii bahasha ya kahawia hii, bahasha ya kahawia hii tuiepuke sana. Najua mtazunguka na wagombea. Kwa sababu lazima mtazunguka na wagombea huko. Sasa angalieni sana bahasha ya kahawia. Najua nayo bahasha ya kahawia ukiipokea unaweza kuanza kubadilika, alafu baadaye ukapoteza taaluma yako na weledi wako. Rushwa katika uandishi wa habari ni doa kubwa kwa taaluma yetu. Kwa hiyo vyombo vya habari, wananchi wanahitaji habari zenye uzito wa hoja, sio uzito wa posho, uzito wa hoja. Na wako watu wa redio jamii hapa, tumewaita watu wa redio jamii. Redio jamii mpo? Redio jamii wako? Naomba wasimame redio jamii. Redio jamii simameni. Aha. Nyinyi ni watu muhimu sana. Kaeni tu. Mimi katika muda wangu wa ubunge wa jimbo la Kilosa nimejua chombo changu muhimu ni redio jamii. Najua kwa nini? Watu wanataka kusikia mambo ya eneo lao. Kwa nyinyi mna jukumu kubwa sana la kuwaelimisha watu wa maeneo yenu ya uchaguzi changamoto zilizopo, lakini sera na ilani ya vyama katika kukabiliana na changamoto hizo. Nyinyi ndio watu ambao kupitia redio jamii mnaweza mkaibua mijadala chanya kuhusu maendeleo ya nchi yetu na mustakabali wa nchi yetu. Nimefurahi sana kuwaona watu wa redio jamii. Redio muhimu sana. Muhimu sana. Nyinyi ndio mnaye wafanya watu wa eneo lile kwanza wapate habari ambazo wanazihitaji, pili wawe sehemu ya kutoa maoni yao. Kwa hiyo haina maana wengine hauna muhimu, la hasha. Pia nyinyi mnao umuhimu mkubwa sana. Lakini nimekuja kujua kwamba Watanzania wengi, ndugu Kisaka, wanasikiliza sana redio. Jambo ambalo sikulielewa. Unajua mijini tunaangalia sana television. Lakini hao wenzetu sasa hizi wako mashambani wanahamia, wanavuna, yuko na redio. Na redio akichuni tu mara nyingi ya kwanza ni redio jamii. Kwa hiyo mbele ya safari huko, na ndio maana hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hii ya mwaka 2025-30, miongoni mwa maeneo ambayo tumeyapa umuhimu wa kuyaimarisha ni redio jamii. Wizara yetu kushirikiana na TCRA, sababu ndio redio ambayo iko karibu na wananchi. Na wenzetu wengine wanapenda zaidi redio kuliko television. Wanasema mwanadamu kwenye kusikia linabaki zaidi kichwani kuliko kwenye kuona. Na ndio maana mara nyingi sana wako viongozi wa dini hapa, siku hizi tu ndio tumeacha, lakini zamani ilikuwa tunaambiwa fumbeni macho tuombe. Sasa siku hizi tunaomba tumetoa macho. Kwa hiyo hata hatufumbi macho tukabaki na Mungu. Unaomba umeangalia, mwingine anapiga miayo unashtuka, una connection na Mungu inapotea. Kwa hiyo mimi nadhani ndio utaratibu kwamba tufumbe macho tuombe urudi tena, ili baada ya hapo basi wewe, unless akili yako ina mawenge sana, utakuwa unaona hata kwenye kufumba macho. Lakini watu wasikilize redio. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Kwa katika kipindi hiki cha uchaguzi, wakati namalizia hotuba yangu, waandishi wa habari mnahitaji kuwa wazalendo zaidi. Na nini maana ya kuwa wazalendo zaidi? Wazalendo zaidi haina maana muandike propaganda. Hapana, muwe wazalendo zaidi kwa kuwa walinzi wa amani ya nchi yetu, walinzi wa umoja wa nchi yetu, walinzi wa ukweli, lakini wajenzi wa maelewano na wasimamizi wa uwajibikaji kisiasa. Kwa hii ni nafasi yenu kihistoria ya kuhakikisha uchaguzi wa 2025 unakuwa wa amani, haki na uwazi. Kama mnavyoona, waandishi wa habari, mkutano huu mmekutana pamoja na jeshi la polisi. Maana yake mtafanya kazi kwa ushirikiano kuhakikisha usalama wa waandishi wa habari, lakini pia usalama wa wananchi katika kipindi chote kuelekea uchaguzi. Lakini pia nawasihi waandishi wa habari nanyi kuzingatia sheria na maadili ya taaluma yenu na mshirikiane na vyombo vyenu vya ulinzi na viongozi wa serikali katika kutekeleza majukumu yenu. Ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii kuipongeza tena timu yote ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari pamoja na Jeshi la Polisi kwa kuandaa mafunzo haya. Baada ya kusema haya, naomba sasa nitangaze rasmi kuwa mkutano wa wadau wa habari kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 ambao umehusisha wadau kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiongozwa na mkoa wa Mbeya, ikishirikisha mkoa wa Ruvuma, Njombe, Songwe, Rukwa na Katavi, umefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Kwa kunisikiliza na kunivumilia.
Asante sana ndugu mgeni rasmi kwa kutufungulia mafunzo yetu, na inaomba uridhie tupate picha za kumbukumbu, na picha zitakuwa kwa utaratibu ufuatao. Tutaanza na makamanda wa polisi wa mikoa ya Mbeya, Ruvuma, Njombe, Songwe, Rukwa, Katavi na Iringa. Karibuni sana.